Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael pamoja na Irene Uwoya. Elizabeth Michael pamoja na Irene Uwoya. Elizabeth Michael bwana ameweza kufanya kitu kwa Irene Uwoya kwa sababu jana Irene Uwoya bwana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, alikuwa anatimiza miaka kadhaa toka ameletwa hapo duniani, lakini pia Irene Uwoya bwana siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa aliamua kwenda kutembelea wagonjwa na kutoa msaada hata kama ni mdogo, lakini ndo hivyo ameenda kutoa msaada na Mungu atambariki. So birthday yake aliamua kwenda kuifanya kwa namna hiyo, lakini pia akaposti video nyingine tayari wako pale nyumbani na ameletewa mazawadi tofauti tofauti na marafiki zake, au sio? Nikakuletea Kajala Masanja ameweza kuandika nini katika akaunti yake Instagram, na watu wengi pia wakaanza kumshambulia kwamba Kajala kipindi huko kwa Harmonize alikuwa hawakumbuki kabisa marafiki zake, lakini sasa hivi katoka kwa Harmonize, ameona hakuna tena msaada ambao unamzunguka, ameanza kurudi kwa marafiki zake. Unaona bwana, kwa watu kidogo anamsema vibaya mdada huyo, lakini sio kesi, ye bado anaendelea na maisha yake, anaendelea kufanya mambo yake. Watakaosema waseme, lakini maisha yake yanasonga mbele. Watakaosema waseme, yeye maisha yake yanasonga mbele. Sasa tuko hapa pia na Elizabeth Michael. Tunafahamu Elizabeth Michael, Irene Uwoya, Kajala Masanja, Jacqueline Wolper, lakini pia nani Aunty Ezekieli na Wema Sepetu walikuwa kwenye kundi moja hivi ambalo linaitwa Madrama Queen au Peg 6, lakini hilo kundi lishavunjika. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake, lakini watu wanasema pia kwamba urafiki ule ambao ulikuwepo baada ya kuingia katika lile kundi alafu lile kundi likavunjika, urafiki baina yao ukaanza ulipungua, kwa sababu kwenye kundi mle kuna vitu mbalimbali ambavyo viliweza kufanyika kwa namna moja au nyingine, vilimkwaza moja moja, au sio? Yako unaweza kukuta Aunty Ezekiel anapendana na Kajala lakini hapendani na Irene Uwoya. Hapo mwanzo alikuwa anapendana, lakini baada ya kuingia kwenye kundi na kundi likavunjika, kuna kachuki ambako kameshajitengeneza kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anaishi kwenye kundi na nini na vitu kama hivyo, au sio? Elizabeth Michael kupitia akaunti yake Instagram ameweza kumposti Irene Uwoya na kuja kusema kwamba happy birthday Mama Krish Irene Uwoya. Lakini pia kuishia hapo, akaja tena akaposti tena posti nyingine ambapo anasema kwamba nakupenda sana. Unaona bwana, kwa Elizabeth Michael kama wanavyosemaga watu kwamba yeye yuko aga yuko kivyake sana, yaani aga si mtu wa kujichanganya na wenzake. Waga sio mtu wa kujichanganya na wenzake, labda kuvibe na wenzake, kwenda kwenye mashughuli ya wenzake. Yeye aga yuko kivyake vyake, unaona bwana. Kwa hiyo nilitaka kuonesha kwamba bwana lisemwalo huenda likawepo, lakini kuwaposti kwenye akaunti zao, kwenye akaunti zake za Instagram sio shida, lakini kwenda kwenye matukio hapo ndo shida. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi, kama huyu hapa anasema bora ujifariji kuliko kukaa kwa jamaa hilo. Friji bila kwamba friji bila kujigi utarudi kijijini shoste, sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba sema sijapenda ulivyofukuzwa, ulivyofukuzisha kina Chidi na Angela, eti umesepa du. Anasema mbwa kabisa wewe, una dhambi wewe. Yakaja akasema kipindi penzi lipo ulikuwa hata huwakumbuki kwamba na wewe una marafiki. Leo hii umeachwa ndo unakumbuka marafiki. Kuachwa ni kubaya dada. Kwa sababu kwamba kweli Drama Queen leo ndo naamini sasa bado Jackie kumpongeza harusi yake. Anasema sijui kosa ni nini, ila nilikuwa nakupenda sana ulivyokuwa na Konde, nisamee tu but, nisamee bure, but now I hate you Kajala Masanja. Kwamba bwana, kumbe watu bado wanakumbukana baada ya kupigana chini. Kwa sababu kwamba unaingiza mabinti watatu vidole, alafu Jumapili unaenda kuomba Mungu akubariki kazi ya mikono yako, utapigwa hadi ufe kenge wewe. Sijui ana maana gani. Mwingine akaja akasema Irene, kuwa makini sana. Usijebeba huyu asijebeba mpenzi wako maana haeleweki. Akaja akasema mpe kitoto cha miaka kwamba ampe kitoto cha mwaka 2010 kabisa. Hao wa 99 Wameshakula chumvi nyingi. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Irene Uwoya alijipendekeza sana kwako kipindi angali uko na brother Harmonize, ulikuwa unajifunza, kwamba Irene Uwoya alijipendekeza sana kwako kipindi angali uko na brother Harmonize, ulikuwa unajifanya umuoni. So they kick you out. Anasema kwamba lakini asivyo umeanza kujipendekeza tena, unavunga kama una urafiki nao wakati uliwatenga. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba usituchoshe, umwache dada yetu, hebu tupishe huko. Sisi tumposte kipenzi chetu. Wanawake wa Bongo kazi kukurupukiana tu. Sijui maana gani. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nawe Kajala Masanja, Mungu azidi kukulinda na akupe hitaji la moyo wako. Upate mume mwingine, maana mla sigara bwege Nyandundo Harmonize alikuwa anakutesa sana. Najua ile mimoshi ya sigara umeshibeba kweli kweli. Yaka mwingine pia akaja akasema kwamba baby birthday to you mama, enjoy your day. Akaja pia akasema kwamba baby birthday kwake, msisahau kunifollow jamani. Mwingine akaja akasema basi mtufollow basi, kwa sababu baada ya kuachwa umeanza kukumbuka marafiki. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba nani anataka siri ya kuondoka kwa Harmonize na Kajala Masanja do. Hapo mwingine akaja akasema anauza korosho jumla jumla na rejareja. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.